Baba vipi? Da, fresh, pole mwanangu.
Shokwaje mtoto? Usijali.
Mbona sasa hivi umekuwa mdebwelo hivi?
Ah. Mwanangu mazoezi sasa hivi sina kabisa. Na miezi miwili. Sijafanya kabisa, nimechoka kabisa.
Da, pole sana bana. Sasa Dojo, kesho kutwa tunafanya mtihani wa kupanda lenki.
Ah.
Napanda lenki, kuna mtihani wa kupanda lenki. Kwa hiyo inatakiwa bwana kule utokee. Jitahidi sana.
Ah, haina shida, fresh kabisa.
Au sio?
Wewe kama kitu kitakupa fresh, nishtue tunaenda.
Au sio?
Tunaenda kama kawaida.
Au sio? Basi sawa mwanangu.
Ah. Naona kijana wangu vitu vizuri sana unavifanya sasa hivi. Unajitahidi. Unajitahidi sana kijana. Sasa sikia sasa. Pamoja na yote nakuhitaji uje. Yeah.
Unajua noma ni mpaka najisahau yani, si unajua? Nyuki. Kumbe kuna nyuki. Jana unajua kuna vitu vingine sometime moja tunaweza kuona kama nuksi, kumbe hamna. Unajua unafanya vitu muongeze Mungu, si unajua? Baba
Ya wapi hao mwanangu?
ya Mwamposa baba. Mwamposa. Hata kama ukipigwa kipigo cha moto, poza na mafuta ya Mwamposa.
Imani nyingine. Nasema imani zetu hizi.
Yeah.
Da.
Sasa hapa napaka kwenye nini ujue? Paka mkononi ni mradi sasa ninaporoli kitu sasa nikija kukivuta.
Inakuwa usologwa.
Unaenda mbinguni. Mbinguni. Sina kuambia.
Imani zenu mwanangu sio poa.
Amini, unajua unabidi umshughulishe Mungu kila sehemu.
Ni kweli mwanangu.
Hadi kuna kipigo nakwambia ukipiga mafuta Mwamposa umetulia. Unasema shemeji hivi yuko wapi?
Shemeji yako mwanangu kaingia sokoni hivi.
Aingia sokoni.
Kaenda kuchukua mazingira, si unajua mwanangu matizi yenyewe haya.
Yule utawala. Yule utawala.
Kula lazima mwanangu.
Sema mwanangu, mambo ukipiga si lazima ule sana.
Yaani hapa sio tizi. Yaani hapa mwanangu sio tizi. Umeona mazingira? Hii ndo yenyewe. Hii baba ndo yenyewe.
Ah. Mwanangu.
Ukila hii mwanangu moja kwa moja. Lazima utafute bangwani.
Hello master.
Baraka.
Nipo nyumbani.
Ah, sasa nakuhitaji hapa nyumbani.
Ah, niingie hivi nije.
Nakuhitaji sasa hivi.
Ah, basi sawa master, naingia.
Usichelewe. Sawa.
Wa, vipi baba? Baba vipi? Hii bangi inakuwa na mixi mara ya pili.
Mwanangu master kaniita hapo mara moja. Si unajua.
Kwa mguu wa kutoka wote tena.
Na mguu wa kutoka mwanangu, master kanicheki, nataka nikamuone hapo mara moja. Si unajua mamaster zetu hawa.
Kweli kazi yenu mwanangu huruma sio malezi.
Ah, mwanangu.
Ah, mimi mwanangu siendi. Huko siendi, sema kama leo naelekea hivi, wewe unapitia wapi kwanza?
Anaingia hivi.
Basi tuachane hapo, mimi naenda kwa Makibu, kwa nani, Makikiba yule na Mashaka.
Au sio? Subiri kwanza, nimesahau simu hapa.
Pana.
Sijui kuna tatizo gani mwanangu. Twenzetu basi tuingie.
Ila baridi twende hivyo hivyo.
Au sio?
Hapa ni siku yetu huku.
Bwana master, nimeitikia wito wako.
Mimi nashukuru kwa kuitikia wito na kufikia kwa wakati mwafaka.
Naam.
Ah, unajua kwamba kwa kesho tuna mtihani?
Naam, nakumbuka master.
Nakumbuka eh?
Yeah.
Maanake kupanda renki sio kitu rahisi. Wewe unaongeza mkanda, wenzako tabaki kwenye mikanda ile midogo midogo.
Naam.
Sasa usishangae wenzako wanabaki kwenye mikanda midogo, wakafanya vizuri wakakuzidia wakakuacha kwenye mikanda midogo. Kupanda renki ni kitu kigumu. Umejiandaandaje kwanza?
Master, kwa kweli nimejiandaa vizuri, niko fit kabisa na hiyo kesho naisubiria kwa hamu. Naisubiria kwa hamu sana, natamani yani ingekuwa hata leo master wangu. Kwa hiyo niko vizuri na nimejiandaa na nimejipanga vizuri master.
Sasa basi, kwa kama unaniahidi umejiandaa vizuri.
Na
Kweli kabisa na hakika umejiandaa vizuri. Na surprise nataka nikufanyie.
surprise gani hiyo master?
Tulia. Acha haraka.
Na
Siwe na haraka. Wewe mpambanaji. Surprise yote itakayotokea mbele yako uko unatakiwa upambane nayo. Tulia.
haina shida master.
Ah. Baraka. Surprise niliyokuambia ndio hapa. Hii ndio surprise yenyewe. Kijana wangu pia naye. Anaitwa Bavo.
Mara ngapi nimekwambia usinifuatilie?
Nini tena Bavo?
Mara ngapi nimekwambia usinifuatilie? Unaacha kufanya mambo yako unanifuatilia mimi?
Ukimpiga mwalimu wako utapata laana.
Sipendi unifuatilie bwana.
Oya, mwanangu.
Oh,
Mimi nikana kuforget hapo mazingira. Nikasema da. Sijajua kama uko hapa in time, nimeshaingizana muda.
ah.
Nimepewa call tu hapo na Bimani, unajua. Vipi lakini?
Oh, sana mwanangu vipi?
Oa tembo, mnyama mkubwa.
Oh, bado poa au vipi?
Bado utawala tu. Pia kuna story mkubwa kule kati.
Yeah.
Ah. Yaani hapo ungekaa ba mdogo ungekaa mpaka kesho.
Ah, bado hujasema.
Ni ungeganda. Na bado sijasema kabisa, na bado sijaongea.
Vipi lakini maisha zinaenda
Adua nene mwanangu, chap chap kisela.
sana oh. Yule mwanao yule, nimekutana na mwanao kati hapa. Anaitwa nani huyu?
Nani?
Nani huyu Baraka sijui.
Ah, Kimboi.
Eh, ndo huyo huyo.
Ya, Kimboi, ule mwita Baraka Kimboi.
Da. Oa.
Oi.
Oa mwanangu yule mwanao sasa hivi naona simuelewi huyu.
Nani Kimboi?
Eh, oa namuona kama mwendo za kudadadada fulani hivi za kupagawa pagawa fulani hivi afu namuona hii. Oa juzi nimekutana naye hapo kati. Kavaa mkoti yani, si unajua zile. Alafu ule mkoti yani ukimwangalia na jinsi alivyo, wa tofauti afu wewe mwanao mwanangu wewe.
Yule mwanangu, yule mwanangu, yule mwanangu. Kimboi mimi mwanangu. Kimboi mwanangu, Kimboi. Ah. Ila mwanangu ule tusimuone vile, unajua zile.
Yeah.
Ule mambo mengi sana yamemtokea, ndio maana unaona kama uko vile kama midato, unajua miayusho. Kuna midato unamuona anavaa koti nini, ndio akwambie issue nzima ni hivi. Yule mwanangu master yake alivunjwa shingo ile, unajua katika fight fight, alafu mtu mwenyewe fight naye.
Yeah.
Yaani ni mwanafunzi, yani mwanafunzi huyo master. Yaani maana kwa vitu vya picha picha. Yaani yule mwanafunzi ndo kampiga mazingira, ndio maana yule mwanangu dakika za mwisho kuona vile master yake kamvunja shingo sio nini, ona le kama dato. Sasa naona mwanangu mwenyewe mpaka yaani nipa juu juu, sio unajua zile nipa story juu juu.
Na sasa basi mwanangu anazidi kupagawa kichaa.
Ndio maana yaani network kama inakuja kuwa busy muda fulani namuona mtu ana pigo kali nini kama ile. Yaani mwenyewe mpaka nashangaa kwa sababu kuna ushauri nilimpaga.
Sijui ndio unamsaidia, sijui ndio unampotosha, yani mpaka sasa sielewi. Ndio nakwambia mwanangu. Ile namba ile.
Namba zimetiki au sio?
Ile namba imetiki. Ile namba imetiki. Kwa hiyo mimi ndio najiuliza hapa sijui ule ushauri. Si ndio unamsaidia, yani bwana akatakamba.
Na kweli noma mwanangu.
Oya, no.
Basi mwanangu anaenda lesi mwanao. Da.
Sema ngoja. Nakuja bwana. Subiri.
Naingia wapi?
Subiri nakuja hapo kuchukulia kitu.
Heshima yako Babu Master.
Karibu.
Asante Babu Master.
Una shida gani?
Na shida naomba nikaribishe kwanza niweze kuelezea shida zangu.
Kaa. Kaa hapo.
Haina haja ya kukaa Babu Master.
Haya, una shida gani?
Kuna mtu namtafuta anaitwa Agent Bavo.
Agent Bavo
Na kaleta matatizo kwenye dojo letu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie niweze kurudisha heshima ya dojo letu.
kaleta vurugu gani?
Kaleta vurugu kwenye dojo letu, kamvunja hadi master shingo, master wetu ambaye ni mwalimu wetu kamvunja shingo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze tafadhali niweze kurudisha heshima ya dojo letu.
Mvunja shingo?
Na
Wewe mzungumzia mtu hatari sana. Walikuwa na ugomvi.
ghafla ghafla tu kavamia. Kwa hiyo ndo nilikuwa namuhitaji sana yani.
Mtihani. Huyu mimi namjua. Na ana dojo lake. Na ana watu wake. Ili kumpata yeye ni lazima umalizane na watu wake. Unajiweza? Ama mpaka uanze na watu wake kwanza. Unajiweza?
Najiweza bwana.
Basi subiri. Njoo. Njoo tusogee hapo. Umesema unajiweza?
Najiweza.
Black belt wewe.
Naam.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikujaribu kwanza, unaweza? Ukishika huu mkanda nitakuelekeza kwa huyo jamaa.
Babu Master kushika mkanda tu.
Hiyo sio na mimi nashika.
Si ni rahisi kabisa huo.
Shika. Haya, chukua. Mbona kazi yenyewe huwezi wewe? Mbona sasa una kuwalegea?
Unafanyia ujanja.
Sema Babu Master uko vizuri?
Ah, siku tumeacha. Ila sasa nitakuelekeza na nitakupa na mafunzo ya ziada.
Uko vizuri sana Babu Master.
Sawa?
Nashukuru Babu Master.
Nitakuelekeza.
Heshima yako. Nashukuru sana.
Haya, kalete simu yangu pale. Utaenda nayo na urudi nayo. Kailete ile pale. Nikuonyeshe.
Sawa Babu Master.
Ilete. Haya, hakikisha kila unayempiga unampiga picha. Utaenda dojo namba 16 mtaa Malezi. Ukifika muulizie Mwaisa. Hii ndio mida yake, huwa anaingia na kutoka.
Mwaisa.
Mwaisa.
Nashukuru Babu Master.
Haya, nenda. Nakutakia la heri, punguza hasira. Unapiga, unawapiga watu, unawavunja shingo. Ngoja naye akione huyo. Hapa nimepata mtu akiweza namfundisha.
Nini shida? Eh? Nini shida? Nini shida? Vipi mwanangu?
Eko devera.
Wewe kuja saa ngapi hapa?
Sipo kwenye saa 5 hapo mwanangu.
Ndio, sasa saa 5 mpaka sasa hivi. Sasa muda wote nimeshadepea mara hii mwanangu.
Mia na ngapi hiyo?
Mikono hii babu. Mimi hapa yenyewe
Ndio. Naona fresh mwanangu.
Yaani kama umeshinda mikono. Kidogo nini babu?
Mimi nimekuzidi lisali moja.
Sema nini mwanangu? Mimi si bado napiga piga hapa. Utasaidia kukusanya na pia. Niwekee pale sehemu.
Ma?
Ah, mpira.
Kwamba
Hapana, hapana, hapana.
Nikusaidia kuyaweka wapi?
Niachie moja.
Wewe unanyeka rafiki yangu madude mapira tu rafiki yangu unashindwa kuyapanga.
Sasa basi unatoka sasa.
Ndio natoka sasa. Sio sababu.
Si mapira tu haya, kwani kuna shida gani?
Sio hivyo. Muda wangu umeona mazoezi yetu tumefanya tangu muda ule watu wote wamekimbia huko.
Kawaida mwanangu, fanya kwa moyo.
Kawaida sasa sio kama hivyo. Haiongezi damu hapo nakutolea mangapi? 1 2 3 4 5 6 7. Hapa nakutolea kama tano hapa nikuachie mawili hapa. Mawili uone joto ya.
Joto ya da. Mapira yenyewe yamekomaa, mazoezi tosha.
Sasa ndio maana nimekwambia ili umalizie. Maana wewe umetoka tu hapa hata bila kunyosha viungo ni. Hapo tunanyosha mikono.
Mimi nimekuta saa ngapi? Mimi nimekuja hapa saa 5. Wewe umekuja hapa saa 6.
Ah.
Sawa, nikuta.
Mimi mazoezi yangu lazima utapika ugali.
Sasa nitapika ugali mimi tena katendo naondoka.
Hapo.
Sema hilo achana.
Beba hili na hili. Nikuachie?
Hilo hilo lete hilo. Hapo beba hili na hili.
Ah, nikuachie zito zito.
Zito zito hilo si unajua kidogo ngumu. Ikawa fanya kitu nena fanya kweli. Ndio la mlango eh. Vitu umeshamaliza.
Ah, marude vipi ya marude?
Wapi? Ah, achana. Nitaweka mwenyewe sio kani huu. Mwanangu ananikomoa. Hamna. Chana mwanangu.
Naifa au sio?
Eh.
Ole mepesi ni wale wa mpira na wale wale wazito. Hapo je mambo yenu kunifanyisha na wale kibonge yule.
Ah, tuna ulikuwa kibonge mwanangu, lakini sasa umepungua. Si umepungua au?
Eh, matizi.
Hivyo sasa. Inabidi ukaze.
Basi poa.
Baridi mboy.
Ah, umesikia sasa? Oya, kijaitwa mwambie ni kuomba.
Eh. Au sio?
Kwa mandazi taratibu. Ila pia hizi mwanangu mvivu. Unaona koma koma nini hapa pia hizi.
Siwazi. Siwazi mboy. Sema baridi mwanangu.
Na wewe utakiwa ulipela nini ile ya roje.
Kisa.
Namwambia master, kwa mazoezi yako. Haya. Hapo unatoka saa ngapi?
Hata saa moja sio mbaya.
Kaka, umeanza saa 6, saa 7 mpaka saa 1. Nakubali. Dojo utakukabidhi wewe.
Au sio?
Ukifika saa 1, ambia dojo akupe baba.
Baridi.
Sana hapo.
Poa bwana.
Poa kabisa. Yeah, sawa.
Vipi bro? Muda mazoezi umeisha. Bro. Muda umeshaisha, sio muda rafiki wa mazoezi. Baza. Kwamba sieleweki, sisikiki au muda ushaisha brother. Kwani vipi?
Mwaisa.
Shida nini?
Ah, yameiva kweli. Atakuwa yameiva au bado? Bado. Nani tena? Kashindwa huyu. Mbona mapema mwanangu?
Babu, mimi nishafanikisha jambo langu tayari. Si Mwaisa huyu?
Kweli ni yeye.
Nishamaliza kazi yangu.
Ni yeye huyu. Maskini wewe. Mwaisa kwisha habari. Chaka! Habari kwisha. Sasa mtaa wa sokoni saa 7 mchana ukakutane na Kidali Mbavu.
Kidari mbavu?
Kidali Mbavu.
Lakini babu master, shida yangu ni agent Bavo.
Sawa. Sawa, ukimweza huyo tu mnaenda kwa agent Bavo. Tena bila shida.
Umesema mtaa sokoni?
Saa 7 mchana.
Sawa babu master.
Awende salama. Punguza hasira, fanya kazi, niletee picha yake. Na kuamini. Haya, kila la heri. Punguza hasira, niletee kazi. Safi. Safi sana.
Pata vijana kama hao watatu tu, naanza kufundisha mazoezi, narudisha hizi zangu zile. Na matunda nayo hamna kitu. Ende ndani.
Oa Kimboi. Vipi mwanetu? Oa. Baraka. Oa. Vipi wewe? Hao mambo umepagawa nini sasa hivi? Oa mambo anaenda lesi kichizi yani. Nasema baridi.
Halo. Ndo natoka nakuja sasa hivi hapa. Sawa, usijali. Sasa hivi sichelewi, si unanijua mimi zangu. Haya poa.
Sasa hivi
Safi, habari yako?
salama kwema.
Kwema.
Kuna mtu namuulizia anaitwa Kidari Mbavu, kajazia jazia hivi mfupi.
Kidali.
Kidari.
Huku huku ulikotoka umetokea sehemu gani?
Umetokea hivi kushoto hivi.
Huku ulikotoka ungenyosha kidogo tu hivi. Alafu ukiangalia kulia kwako kuna gorofa moja hivi. Hapo hapo ulizia utampata.
Kwa hiyo unasema kuna gorofa.
Kuna kigorofa fulani hivi.
Gorofa ikoje?
Kuna gorofa moja hivi haijaisha vizuri. Ukiulizia tu hapo umeshampata.
Okay. Ndio anakufanyia kazi?
Ndio hapo hapo.
Asante.
Haya. Sichelewi. Haya, dakika 5 nyingi.
Vipi? Njoo. Njoo. Vipi? Oa konokwa. Oa vipi ba mdogo?
Oya vipi?
Oa vipi askari, mbona lesi kama mwanao wewe?
Safi vipi mdogo?
Vipi sasa?
Sure.
Sana.
Ile ile.
Dua inakuwaje?
Ah, sana.
Sana. Vipi ba mdogo?
Ah, kumbe tembo hii.
Ah, wasema unanicheketua sasa kicheo wangu.
Oh, mimi sija kujua, unajua natoka
Unanicheketua ba mdogo, kwa mdogo tunasimama unielewi au?
mwanangu hawezi amini, natoka kule Winja lala mwanangu, nafika hapa najua ile mazingira.
Hapo nyewe nimekutana na mwanao yule nilokuambiaga yule nani yule nani? Nani huyu mwanao yule?
Kimboi.
Oh, asema mwanao anaenda lesi, afu nilikukanyagia mwanangu yule mwanao yupo sasa. Hapo nyewe pale mazingira nice kama kalogwa. Si unajua zile.
Wewe sikiliza kwanza. Wewe.
Oh, nimekutana naye sasa hivi anashuka bondeni hapa anaenda zake juu.
Tula kwanza, tula. Kwanza wewe mkuta mazingira gani? Yaani wewe mkuta mazingira gani?
Oh, kama ninavyomkutaga yani mkoti wake mkubwa nini, yani simuelewi. Oh, yuko lesi ba mdogo, yani naongea naye, oh vipi Kimboi kimya, ananiangalia tu anaangalia mimi sanamu la maonyesho ninavyokuambia.
Yaani mazingira. Ya ukweli wewe mkuta.
Sasa hivi anaenda hivi ninavyokuambia.
Sikiliza, ngoja ni muone. Usimkuta huku babu.
Oh, anaenda hivyo ninavyokuambia. Sasa hivi, oh apandishe hapo juu tu. Baridi.
Umerudi mwanangu? Mwanangu umerudi? Kawayo mtoto wako kashindwa ni. Ndio.
Ah, master. Heshima yako master.
Ndio.
Kwisha tena master, nishamaliza kidari mbavu.
We.
Eh master. Kidari mbavu tayari nishamaliza, picha yake si ndio hii?
Huyu kweli kidali mbavu. Na nyama zote hizi umemchapa. Kidali mbavu kwisha habari. Sasa sikiliza. Pale pale ulipomchapa kidali mbavu, mtaa ule ule wa sokoni kwa nyuma, pale pale ulipomkuta kidali mbavu kwa nyuma, kuna kijana wake mtata mwembamba hivi hana nyama, anaitwa Mshiti.
Na
Huyo ndo anamtegemea yeye kwa kila kitu.
sio agent Bavo tena bavo.
Yaani ukimchapa Mshiti, yaani huyo agent Bavo anamtegemea Mshiti kuliko hawa wote wawili. Sasa inabidi ukimchapa Mshiti yule lazima atasikia uchungu. Lazima asikie uchungu, sababu sasa hivi hajapata taarifa yoyote ya kwamba watu wake wanapigwa. Wanaogopa aibu kwa mkubwa wao. Kwa sababu hao wengine wamepigwa, hajapata uchungu sawa sawa. Anajua wanaguswa tu akina Vidali Mbavu, sio wana nyama. Mshiti hana nyama. Na ndio final say wake. Sasa mchape Mshiti, lete picha ya Mshiti na kuelekeza kwa agent moja kwa moja. Na mimi nitakuwa nyuma yako kipindi unaenda kwa agent. Sitokuruhusu uende peke yako, nitakuwepo kwa mbali hivi. Sawa mwanangu? Sikuachi mbali. Nakwambia yule pale na anakuwa karibu karibu ili akileta habari zake tu tumshinde. Kalete picha ya Mshiti alafu nitakuelekeza, maana ana mapigo yake. Agent Babu huwa ana mapigo yake. Kana kuchanganya miguu, anakuchanganya miguu, siku siku anakuvunja shingo kama alivyovunja Masako. Kwa nitakupa tekniki zake, nitakuelekeza vizuri, utamshinda. Jinsi ya kujizuia, aidha kuweka gadi au kukataa yale mateke yake. Kalete picha ya Mshiti.
Sawa babu master.
Kampe vyombo. Kidali mbavu kachakazwa. Ah, kweli hapa hili jembe. Kweli una belt mwanangu, hongera. Kidali mbavu nyama zote zile. Kwisha habari. Mbavu. Hakuna cha kidali mbavu, hakuna cha nini. Kidali mbavu huko. Mwaisa chali. Kidali mbavu chali. Ngoja tuangalie na Mshiti. Akimweza Mshiti nampeleka kwa ajenti kwa mguu wangu.
Oya. Vipi baba?
Ah, unyao.
Ashatoka kufa mtu ni?
Mwanangu si unajua.
Vipi mwanangu, unaona ile kama namba za Kichina hivi, unaona maji maji, majasho.
Baba, nimetoka kumchakaza mtu hapa.
Yaani hii gilibu gilibu hii. Hii makonde konde hii. Kwa hapa mwanangu ndo ndo kukichafua.
Najua mwanangu, na challenge watu. Umeona? Yule babu master yule aliniambia kwanza ni challenge watu kwanza. Nikishamaliza sasa ndo anyonyeshe yule mshikaji aliyomvunja shingo master wangu. Baba, nimekutana na bonge la pande huko. Umeona? Si unajua hii kama challenge.
Baba wewe time. Wewe time. Yaani kama hii ndo, yaani hii jasho hili ni kupigana tu baba time. Sema kimazingira. Mimi bwana ndo maana nimekutana nani mwanangu mchana pale kati pale road ile kwa nani kwa fande nani pale Mchaga yule. Nimekutana naye pale, nimekutana na mwanangu huyu Tembo.
Aha, Tembo.
Sasa mimi nishakula nduki. Unajua? Winja winja anakuja. Oa, vipi mwanangu wewe? Vipi? Ndio ananicharazia bwana, amekutana wewe sijui wapi?
Bwana Tembo nimekutana naye.
Umempita kama upepo. Oa yupo winji la.
Umeona? Sema yule angechelewa yule, ningemvuruga yule.
Sasa yani kimazingira yani umvuruge kivipi? Yaani kimazingira mimi aliponipanga.
Yaani mwanangu nikisha kuwa nimepandisha mzuka yani. Yaani mwanangu hadi nikutane na mtu nikishamvuruga nikimmaliza ndo nakaa sawa.
Kwa hiyo pale ulikuwa umekasirika.
Ah, mwanangu pale nilikuwa siko sawa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naenda kumvuruga mtu.
Basi mimi kanivuruga nikajua mwanangu ushakuwa ti. Sasa nikana kukimbilia nikajua labda mwanangu huyu atakuwa wapi? Kumbe umevurugwa pale. Yaani bado umevurugwa yani.
Yaani hapo ninavyoongea naye nimetoka kumtengeneza mtu sasa hivi.
Sawa baba. Sawa. Sasa hivi tutakuwa tunaye makini. Kwa hiyo pale kama wewe mpaka umtafute mtu yani umkande ndo unutulie naye vizuri.
Yaani baba ndo nakaa sawa.
Kwa hapo una hasira.
Yaani hapa fresh.
Safi. Haina noma. Kwa hiyo na huyu nani huyu kafaa hapa?
Mwanangu jamaa mmoja hivi, bonge la pande. Umeona? Yaani mwanangu nimeenda nimevurugana naye. Unaona? Si unajua mwanangu, yaani ni kama challenge. Ni kama challenge.
Yaani hao watu tunabotana nao na hilo tutakupigana challenge.
Challenge.
Challenge begin ndo hii. Sasa tutakuwa tunakuogopa wewe. Sasa hivi hamna ile kupigana naye, inabidi tuite maalien, mahelikopta, mabunduki, tukodi mavifaru, manini maroboti, tunakodi watu kutoka kwenye masayari kuja kupigana naye. Hatukuwezi baba, kama ndo hivyo. Jeshi la nini Al-Qaeda Al-Khabib wale wa mabomu wewe ndo tuje, yani wewe tupigane na wewe kwa sababu wewe peke yako kama ndo hivi tu. Gumi la shingo umekwepa, ili umeweka baba mdogo wewe basi. Tusheka sawa. Ehe, na ushahidi ba mdogo, una hata ushahidi?
Ah, ushahidi baba, yaani lazima niwapige picha.
Asante.
Umeona? Yaani nawapiga picha hapa.
Hiyo inaitwa nakuweza, mimi ndo babako.
Bonge la pande hilo. Baba, huyo wa leo huyo.
Huyu wa leo huyu. Kweli wewe nakupiga.
Da.
Nakuweza. Kasome, kalale, hii ingia chumbani.
Da.
Asante, na picha juu. Kuna wengine huko?
Baba wapo.
Naomba niwe naangalia. Hichi sikidali cha nini hiki?
Kidari mbavu huyo.
Ya lazima wakae. Nakwambia bila alien saba, Predator bila kuja, tukupigi hivi hivi sasa hivi ushakuona. Wala hatuna lengo lao. Tatu udongo natoa mwenyewe mazingira yangu mwenyewe ya nini sasa nianze kuwaoa si Fatuma leo mkimbiana. Leo sijui nini. Leo sijui wanakuambia sijui ufanyeje. Huu mwiko kwanza wenyewe msafi. Jirani yangu aliniambia usiwe na tabu na mazingira yako unakuwa.
Odi jamani. Shemeji.
Ah.
Hatimaye leo nimekukuta.
Na umenikutana michanga. Utapata unaweza ukasaidia. Niko najisemesha hapa mwenyewe, unajua zile.
Jamani, kazi kazi.
Ah, sana. Mambo ndo yale yale. Vipi shemeji?
Ah, safi tu za hapa.
Sana, vipi?
Ah, fresh.
Ehe. Unaona kama mguu wa Neema sijui niache kuosha vyombo tena hapo.
Jamani, basi usijali shemeji yangu.
Karibu, nakusimamisha tena.
Nitakusaidia.
Karibu, karibu uketi hapo. Wewe ushajikalisha dubu.
Naona viti kama vyote.
Karibu uketi bana.
Haya, asante.
Niambie.
Ah. Yaani sijui hata nianzie wapi shemeji.
Hapo hapo, wewe usianze mbali wala nini ukaanza kunipa tabu. Bure mimi kuelewa unajua ni mzuri mimi kuelewa. Wewe anza hapa hapa.
Shemeji, mimi hapa na matatizo. Na ndio maana nimekuja hapa. Matatizo yenyewe ya huyo rafiki yako Baraka.
Baraka.
Ndiyo, Baraka mume wangu.
Kafanya nini sasa?
Unajua shemeji, yani Baraka mume wangu sasa hivi amechange. Yaani amebadilika mpaka nashangaa. Yaani sijui hata matatizo gani.
Unajua sijui samahani. Hebu nenda straight, kabadilika hiyo kawa vipi, kawa nyani Baraka sasa hivi kawa mwekundu au kawa nani? Hebu nyosha na nini?
Yaani kwanza muda wake wa kurudi nyumbani umebadilika. Anachelewa kurudi. Inafika stage mpaka anafika usiku kabisa. Yaani kuna kipindi yani inafika hata nyumbani yenyewe anakuja kabisa asubuhi ndo anarudi. Hivi kweli? Ukimueleza mume wangu na tatizo gani, mbona sikuelewi sasa hivi umebadilika? Oh, ananiambia sijui masuala sijui master, sijui kitu gani. Yaani simuelewi, ananichanganya. Hivi kweli shemeji?
Follow hiyo. Kwa hiyo ukimueleza ndio kwamba masuala ya master.
Sijui huko, yani huko sijui yani mambo yenu bwana shemeji ushanielewa. Ndo analeta mpaka ndani kwenye familia. Hivi hiyo kweli jamani?
Hiyo offside. Offside, yani mwana anapofikia huko da sasa. Yaani kwa swala la yani huko huyu jamaa mbona kama jau sasa.
Ah.
Kwa ni swala la master kwa ndio linamfanya achelewe kurudi nyumbani yani. Kwa hiyo limefikia hadi kwamba Sikiza shemeji. Ipo hivi. Hilo swala la master kweli. Mimi mwenyewe alishanifuata lakini nikampaga ushauri hivi, nikuulize swali hivi, ushauri wa kumpa mtu ushauri wa kawaida tu, mfano aulizie jambo afu apate kitu, ni ndio unamfanya mtu aweuke kweli? Yaani sasa unachukua tu chumvi unaweka tu kwenye mboga unakula, nenda kaulizie tu upate jibu, unakuwa chizi kweli? Ndio uwe chizi yani, ndio kwa hivyo kila mtu anakusema wewe, mara wewe umefanya hivi.
Basi ndio hivyo shemeji yangu, yani nimekuja hapa, mimi nahisi wewe uko naye sana, yani muda mwingi nahisi mnakuwa wote. Naomba basi. Yaani tatizo nyinyi kuna mambo yenu mnafanya huko ya siri. Kwa hiyo mimi nashindwa hata kuelewa. Sijui hata ushauri gani uliompa. Sielewi.
Hamna. Mimi ushauri nilompa ni mwema. Sasa sema sikiliza, yule aluki. Yaani aluki vizuri. Sasa kimazingira hapa nishakwambia Kimboi. Kimboi wewe unamzungumzia Kimboi. Aluki. Mimi najua jinsi gani ya kumshika, kumkamata, kumshika masikio. Mimi hilo tatizo umeleta hapa, mimi tatizo nalinyosha, naenda kuongea naye, ni shemeji nikwambia hivi, kuanzia sasa hivi kama ulikuwa unakosa fumbatio utakuwa unalipata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikacheka.
Ah.
Kwa mazingira usiwaze. Wewe ondoa shaka. Labda ungekuwa kuja tatizo lingine, labda nina njaa, labda sina hela. Hapo ungesema kweli.
Hamna, usijali. Sema inabidi shemeji na wewe uoe. Haya mambo mengine jamani, ungekuwa na mwenzio sasa hivi yaka.
Nikwambia mdogo wako. Haya sawa.
Haya basi poa, mimi naondoka na haya.
Haina. Haina noma basi wewe nenda uone kama nilivyokuambia, ondoa shaka. Mimi hilo nitalifix.
Ah, basi sawa.
Huyo asubuhi mtoto mdogo yule ndugu yangu yule.
Haya poa.
Kimboi. Au mchezo lingine?
Haya hivyo tu.
Ah, kama lingine utaniambia na usiniambie kwa sina hela.
Haya poa, kwaheri.
Ah, sawa bwana. Ah, jamaa naye. Isha kwa serious sasa. Shanti ya nuksi.
Halo. Hivi nyinyi mna akili gani? Hiyo mibichwani ni mibox eh? Nimekuja site hapa sijakuta hata mtu mmoja. Alafu mazingira jinsi mlivyoyaacha. Kwa nini kila siku nakuwa ni mtu wa kurudia kauli moja kila siku? Ah, usiniambie hivyo. Hamna hata mtu hapa. Alafu mazingira mmeacha ovyo, yani papo rafu rafu. Hivi kwa mfano mwenyewe anakuja, alafu anaona site yake ipo katika hali kama hii. Mnajua atajisikiaje? Msiniletee ujinga. Huo unaongea ni ujinga na msiniletee ujinga. Msiniambie hivyo. Hivi kwa mfano mwenyewe anakuja ghafla sasa hivi hapa. Alafu jinsi mazingira mlivyoyaacha hapa, yani papo ovyo ovyo, yani kwa kifupi ni pachafu. Hivi kwa mfano mwenyewe anakuja afu anakuja kuona mazingira hapo design hii. Mnadhani mwenyewe atajisikiaje? Au mnaongea na ujinga? Nyinyi nahisi hamtaki ngojea nitakurudia baadaye. Nakurudia baadaye. Vipi jamaa?
Fresh.
Mbona kuja simu za watu afu unawasimamia mbele? Kuna shida gani?
Nataka majaribio na yeye.
Majaribio gani?
Vipi? Simshiti?
Jibu. Yaani unajua sikuelewi. Wewe mbona unadharau hivyo? Yaani makosa yako wewe, nakwambia bado hujitetee, yaani huna hata cha kujitetea. Mazoezi, mazoezi, mazoezi kitu gani? Toka uanze kufanya mazoezi umefaidika kitu gani wewe? Muone kwanza. Sasa kwa taifa yako leo sipiki. Sipiki Baraka.
Vipi mwana?
Kama fresh.
Sawa.
Yaani wewe mwanaume unadharau sana. Wewe unadharau.
Tenzetu.
Endelea hivyo na dharau zako.
Shemeji mambo.
Chelewa tena kurudi.
Tenzetu.
Chelewa, yaani unaona kama vile naongea upumbavu tu hapa.
Wewe tenzetu.
Sasa nenda, nakwambiaje leo sipiki. Sipiki leo nakwambia. Umekuwa kama vile kichaa.
Mwanangu vipi kwanza?
Fresh mwanangu.
Ah, naona ile shemeji, naona kelele nyingi, nikasema sasa vipi matatizo mbona sielewi haya. Kuna nini tatizo leo?
Unajua ile tatizo langu lile. Ile la master kuteguliwa shingo lile. Mwanangu, kwa hiyo linanipa shida kinoma yani.
Da kweli, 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 kweli.
Mwanangu.
Komaa mwanangu, komaa, piga tizi mwanangu. Mimi naamini hivi kwanza kwa mwanangu kimazingira, mimi nakuaminia, yani katika watu ambao nakuaminia, yani mimi na imani.
Nakomaa. Nakukubali mwanangu.
Yani wewe mwanangu huwezi yaani kupindua kwa kweli mtu hawezi kupindua. Wewe jikuivisha tu mazingira, mambo yako weka sawa, akili tuliza. Mbona tundu tunatoboa yenyewe namba Si unajua zile.
Au sio? Sana mwanangu.
Hapo mwanangu haina noma. Kwanza vipi yule masa vipi ulimpata?
Au sio? Master nimempata mwanangu. Na ananisaidia, anaendelea kunisaidia. Umeona?
Umeona mambo haya. Mimi nakwambia hapa atoki mtu. Wewe cha msingi piga tu mazingira, zidi kukomaa.
Ndio nataka nifanye mwanangu, yani nataka niweke mazingira sawa.
Kula mikwaju.
Da.
Kula mikwaju.
Da mwanangu ndio hivyo.
Mikwaju. Yaani kula mikwaju huko ukitoka tembeza mikwaju.
Umeona?
Si unajua zile.
Da mwanangu.
Sema nini? Katika kukomaa kwako angalia angalia tu, sema ndio leo usiende long sana kwa shemeji nini kama vipi unakuwa unajiteli, si unajua?
Da, nakuwa nachanganyikiwa mwanangu, si unajua nakaza. Nataka nikomae kinoma noma.
Wallahi. Sana sana.
Sasa swala hili unajua ni gumu sana mwanangu.
Angalia lesi zako zisije zikawa nyingi sana mpaka kwa shemeji, si unajua zile leo mazingira kama hivyo kelele nini le.
Da.
Sometime moja leo unajiyeyusha.
Da, mwanangu ngoja tatizo kwanza liishe hili. Yaani ndo nitakaa sawa.
Au sio?
Mwanangu. Babu Master leo yuko wapi Babu Master? Babu Master. Babu Master.
Vipi kijana?
Master, heshima yako Babu Master.
Ndio.
Nimerudi tena mara nyingine Babu Master.
Umekamilisha?
Na furaha sana Babu Master. Yaani maamu hii nitakutana na agent Babu.
Umemchapa?
Nishamchapa bwana Mshiti.
Hem, tuone picha yake.
Babu Master, nishamaliza kazi Babu Master.
Umemchapa Mshiti?
Naam. Picha bwana Mshiti si ndio hii hapa Babu Master?
Hebu tuone. Ndio yeye kweli. Huyu yeye. Ya Rabbi, Mshiti mwaga ya na alivyokuwa ana nyama. Sasa hili ndio jicho la ajenti.
Na furaha sasa hivi Babu Master nitakutana na agent Bavo. Na furaha sana.
Na kupeleka mwenyewe nakwambia umenifurahisha.
Naam.
Hapa lazima umdondoshe, ila ana staili yake kama nilivyokuambia. Staili yake yeye anakuchanganyia miguu, anakuchanganyia miguu, siku siku anakuvunja shingo. Umeelewa vizuri? Kwa kinachotakiwa kufanyika ni kufuata vile nitakavyokuelekeza.
Naam. Nashukuru Babu Master.
Shika simu yako. Twende nikakuelekeza. Yupo, nakwambia yupo.
Muda mwingine utamkuta yuko juu.
Sasa mbona huku kuna tisha hivi Babu Master?
Huachelewi, shangaa muda mwingine yuko juu. Tuangalie.
Huku ndo anakofanya mazoezi au ndo anakoishi?
Huku bwana yule ana kambi maalum, lakini huku ndo kwenye mazoezi yake, mambo yake yote.
Ah.
Kaja kujificha huku kwa sababu hiyo hiyo mkorofi.
Sawa.
Tupite hivi twende huku. Ngoja. Kuna siku nilikuja. Huku. Kazi hiyo. Nga.
Sio watu wanapaswa ambao huko Babu Master.
Watu wanapasua mbao. Huko hapasui watu mbao wewe. Hayo ndio mazoezi yake, hivyo yupo. Ukisikia hivyo jua yupo. Ana kama apige ngumi. Basi anakomaza huko. Tunasemaje? Tunaenda tunarudi.
Ah, Babu Master twende bana.
Bwana we.
Niko fit Babu Master. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukakutana naye.
Nasikia?
Babu Master usijali kabisa, yani twende usiwe na wasiwasi kabisa.
Ah, twende. Ah, sio kasema wao babu. Unaweza ukajua hawaishi watu. Twende huko. Wewe twende. Unaweza ukakuta ukaona au kwa hawaishi watu, ngoja mtoe. Oh, namtaka ajente aje, si msitu.
Mbona kuna miba miba humu Babu Master? Huyu mtu anishije huko?
Ndio twende ukaone watu wanaishije huko. Sasa unataka kwenda? Kwenda. Huku ndio kwake bwana. Akija kule anavuruga fumu.
Kumbe anaishije?
Anakuja. Anaishi yeye, unacheza na huyo ni.
Agent Bavo huwa ana mapigo yake. Kana kuchanganya miguu, anakuchanganya miguu. Siku siku anakuvunja shingo kama alivyovunja masako. Kwa nitakupa tekniki zake, nitakuelekeza vizuri, utamshinda. Jinsi ya kujizuia, aidha kuweka gani au kukataa yale mateke yake.
Action. Stand by.
Ngoja kwanza bana.
Ngoja nini?
Yaani huwa ukisema action ananitukizia. Yaani
Wewe mwambie huyu, ona, ona, ona.
Ah, wewe
Mfanye kwa macho.
Wewe hata mwambie kwa macho. Ah. Stand by and action. Baraka vipi?
Mimi ndo mnacheza fresh.
Action. Twende stand by. Baraka hapendi end. Anataka stand by action. Stand by. Action. Twende sasa, sema mruhusu.
Abaki na dua anafikiria.
Wewe mruhusu mwenyewe.
Anajua zale yani akimpa hadi ukashambika bado.
Action twende. Twende ingia ingia na kakato. Bas. Safi. Bwana mdogo anaitwa Baraka Kimboi. Mnyavisologwa. Mbona uendelei?
Au afanye hivyo hivyo. Bado hujapewa action baba. Umepewa stand by.
Ndo hivyo. Stand by. Huyu nikisema end kaenda. Yaani nikisema stand by end. Kwa hiyo haitakagi end. Anataka stand by action. Okay, stand by action. Action twende.
Anashuti mwenyewe.
Twende.
Stand by and action twende.
Twende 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 twende.
Stand by and
Bado hujapewa action. Twende twende.
stand by action.
Wa njaa.
Njaa.
Oya.
Mchongo nini? Njaa.
Twende.
Twende umomo, twende Baraka Ngomela. Kimboi. Action twende.
Tibu Kato.
Ah, kaza Kato kafanyaje?
Wao wachezua vijana.
Kato kafanyaje? And action twende.
Ngoja oya, subiri Sikiliza sasa.
Hivyo hivyo peleka kichwa juu.
Huu mkono si anauacha hivi hivi hadi anavyonipiga teke.
Ah, anauachia baada ya kupiga hiyo anakuachia. Stand by and action twende.
Oya, litakuja liniue.
Kuishi.
Koti kakanyaga.
Action twende. Ah, ungeendelea.
Lakini wewe sikumia, si basi umevaa kiatu
Alafu umevaa kiatu.
Hapo unaendelea kufight. Hapo kisigino chote cha uchungu.
Wewe umevaa kiatu.
Sasa umevaa kiatu.
Nimegonga tu ile bomba.
Kagonga mguu wako kwa Mguu alogonga.
Kisigino, sijagonga Kwenye ugoko huu
Umeona? Alafu mguu una damage jana kwa zake hapa nimeshtua.
Ah, mimi si nimeushika huu ndo maana. Wewe si unatanuka.
Stand by and
Baba we.
Stand by and action twende.
Eh, tulia wewe, action action Bruce Lee.
Stand by and action. Basa.
Sasa msinipeleke kwa nguvu sana nikajitaliwa miguu juu. Ah, twende.
Action twende. Action twende.